Ayuha nnasu ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala ametubainishia kwamba hiki kitabu kina fadhila, hiki kitabu kina faida kwetu sisi wenyewe. Soma aya za Qur'an, angalia Allah anavyoizungumzia Qur'an, utakuta nyingi za aya Allah anabainisha kwamba hii Qur'an ina faida kwetu sisi wenyewe. Alif Lam Ra, kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumat ila an-nur bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Angalia haya maneno ya Allah subhanahu. Kitab anzalnahu ilayka, ni kitab tumekuteremshia Muhammad, kina manufaa kwa watu. Kazi yake hiki kitabu ambacho tumekiteremsha kwako, litukhrija an-nas min adh-dhulumat ila an-nur, ili uwatoe watu kupitia hiki kitabu, kuwatoa watu katika giza kuwapeleka katika nur. Akasema Allah min adh-dhulumat, hakusema min adh-dhulma, dhulma moja, akasema min adh-dhulumat. Qur'ani inakutoa min adh-dhulumat, inakutoa katika dhulmatul jahl, inakutoa katika dhulmatul kufri, inakutoa katika dhulmatul nifaq, inakutoa katika dhulmatul maasi, ila nur, inakupeleka katika nur, ay nur ya iman, nur ya tauhid, nur ya sunna, nur ya al-amal salih biidhni rabbihim. Na hilo ni kwa idhini ya Mola wao. Alipolisema hili, wanasema ahlul ilm hapa kwenye hili neno kwa idhini ya Mola wao, kwa maana Mola wao ndiye aliyeidhinisha hilo. Hapa wanakokotezwa waja wa Allah, wamhimidi Allah, wamshukuru Allah aliyewateremshia kitabu ambacho kitawatoa katika giza na kuwapeleka katika nur. Kwa maana maslahi yao wanayoyapata hawakuyapata ila kwa msaada wa Allah. Basi hebu wamhimidi Mola wao.